Marahaba za huko? Kwema, unaendeleaje? Ah, watoto wapi ndugu yangu, changamoto kila kukicha na huyu mwenzangu kinachoendelea haelewi, mara anamjazia choo. Ndio anavyosema hivyo, hata sielewi mdogo wangu, si nitafanyaje yani? Yaani mpaka nafikia hatua ya kukata tamaa, yaani si niachane naye tu niangalie tu maisha mengine, maana anateseka. Mama niache amezidi. Yaani saa nyingine mtu anarudi hata saa 7, saa 8 chuoni hata akirudi kabisa. Yaani sielewi mimi, sielewi. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu mimi mdogo wangu? Maana nafikia hatua hata ukitaka kutuma mtoto wa jirani masimango, ukipita kumwangalia linanenepa tu, kazi ya kula tu vitu vya mwanake mwanetu mwanetu. Yaani nakosa. Haya, nitakupigia mdogo wangu. Mama, karibu. Hata kidogo nitakupigia. Haya. Karibu mama. Karibu mama.
Nikaribie nini?
Karibu.
Manake ungekuwa hata na mjukuu wangu angeja kunipokea. Eh? Hivi una tatizo gani kamwali wewe? Nakuuliza kamwali wewe, una tatizo gani? Huu mwaka wa tatu hata mimba ya kusingizia kweli?
Mama.
Mwenzangu nammalizia tu chakula chake mwanangu. Sababu gani ndugu yangu hata hujihangaishi? Unaona raha tu mwenyewe. Unanenepeana tu. Unakula chakula cha bure cha mwanangu, unajaza choo cha mwanangu. Maana yake nini? Unafikiri mimi mamake nafurahi, unakula chakula cha mwanangu, kuzaa uzai, unanenepeana tu, miguu kibao. Haya kwa faida gani?
Kwani mama, kosa langu kutwa kushika huo ujauzito? Kwani ulitoka hapa mimi naye tukaenda hospitali tukapima au tukajua kwamba ni mtoto mwenye tatizo au mimi mama?
Sasa unaniuliza mimi daktari?
Mbona unakuja una panic mama?
Nakwambiaje? Mimi naona uchungu. Mwanangu mmoja tu, eh? Mpaka dakika hii hujamzalia hata mtoto. Hata mimba ya kusingizia hivi kweli ndugu yangu? Mimi wala siriziki kwa kweli. Eh? Mimi nimeshakuwa mtu mzima. Takiwa niitwe bibi. Mpaka leo kimya. Nimekuvumilia mwaka wa kwanza. Nikasema mwache tu mwaka wa pili, mwaka wa tatu nimechoka. Bora uondoke mwanangu, nimtafutie mwanamke mwingine azae nipate mjukuu.
Mungu. Mama.
Mwenzangu siwezi.
Mama nashukuru sana. Lakini usije ukaniambia maneno kama hayo.
Sio sikutegemea, eh? Unampa umasikini mwanangu, atazaa lini? Kashakuwa mtu mzima yule, eh? Hata mwenyewe unaonaje kwanza? Sikiaje mwanangu mimi bila hata kumzalia mtoto, eh?
Lakini niko tayari kuolewa na wewe mwanamke.
Unajuta nini?
Yaani ndo masimango hivi.
Kwani wewe una baba na mama yako hawakuhangaiki? Unakaa kaa tu unajiachia achia tu, eh? Mikanga kibao, midela kibao, migauni ya vitenge kibao, eh? Kutwa kwenye mingoma ngoma, unaona furaha tu. Huwezi ukajiuliza kama hapa niko wapi na natakiwa nini, eh? Ndugu yangu mimi nimeshindwa, uondoke.
Mama, sasa naona unavuka mipaka.
Ndio uondoke, uondoke.
Unavuka mipaka. Kwani huyo mwanao mimi
Na kumbe ndio maneno yako. Baada ya kuwa mpole, yani unacharuka.
nikawa mpole kwa sababu naona masimango yamezidi. Nikipita mtaani kidole, nikirudi huku kidole, huku tena kwenye familia. Mbona mimi mume wangu hanisumbui kama mnavyoninyanyasa watu wengine jamani?
Ungezaa ungeonyeshwa kidole. Sina kuuliza, ungezaa wangekuonyeshea kidole?
Unapoelekea siku, nakuheshimu mama, nakuheshimu, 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 nakuheshimu mama, nakuheshimu.
Sio mama bwana, nina uchungu na mtoto wangu, eh? Samahani tena mimi ndo ninayekuheshimu. Mitatu nani anaweza? Wengine miezi mitatu tu wameshafukuzwa.
Sasa hapa hujijui, na kwa taarifa yako, na watoto hawa na watoto nilikuja kuchuna hapa, nilikuja kuchuna.
Mwanangu nimeshamtafutia mwanamke ambaye atazaa. We uzai. Hata kuzaa uzai. Kama sasa kama uondoke, kesho kutwa namletea mwanamke hapa na mwenyewe ukiwa humu ndani.
Mwanao nimemweka hapa, sitoki, sitoki. Utaniambia ukiona inakuuma sana, ingia ndani sana mwanao, sawa? Nimekucha.
Yaani mimi unanitukana nizai na mwana.
Unachoshangaa nini? Nakutukana.
Unitukane mimi nizai na mwanangu?
Naona yamezidi.
Inabidi uwe na akili, eh?
Yamezidi.
Umeshaenda hospitali wewe. Yaani wewe unakaa kaa tu babako.
Yamezidi.
Kazai na babako au na kakako.
Na ndio yamezidi, na ndio maana nilikuwa nakuona, nilikuwa nakuona, nilikuwa na
Kama mimi unaniambia nizai na mtoto wangu. Tena ukome kabisa hiyo. Ukome. Yaani mimi nina uchungu na mwanangu, alafu wewe unakuja kuniletea masiala unasema na uzai na mwanae kwa sababu gani?
hey. Ah.
Umezaa na baba yako au na kaka yako wa baba moja mama moja?
Hey, hey. Babangu mimi alinizaa kanitoa duniani ili nije nihangaike na watu.
Na nilimwambia mwanangu jana mke la baa hili.
Unaenda kukaa nayo linakumalizia chakula tu eh? Sasa mama
Na ndo nakwambia hivi, kama ilikuwa inakuuma ungekuja uje uzalie mwanao. Ushaona mtu kakaa na mume wake ndani kelele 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 zinakuwa nyingi.
ukome, kazae na wewe baba yako mwenyewe amekaa humu tumboni miezi 9. Leo nisimuonee uchungu, asipate hata mtoto mmoja kwa maisha ya sasa hivi. Wewe kama unaona raha usipate mtoto, sio kama mimi. Mimi namwonea huruma mwanangu. Wewe si ujielewi, dunia ya leo watoto.
Hasa yani ungekuja hapa kunifariji ingekuwa una maana, maana umekuja na moto na mimi nakuzimisha na moto.
Sasa si ujielewi, una akili wewe.
Sasa ndo nakupa taarifa, ingia ndani njoo ulale na mwanao.
Hebu anga we mpaka leo una miaka 35 mpaka mtoto huna hapa ulipo. Alafu unaleta nyodo nyodo ya nini? Hautacheka sana lakini hapa unatoka.
Halo. Uzidi hata nikifa hakuna kaburi la hakuna kaburi la mjane, hakuna kaburi.
Unamomokola tu minyama, unakula tu miubwabwa minyama.
Sikiliza mama.
Nisikilize nini?
Nashukuru kwa ujumbe wako umefika, ila nakupa taarifa kwamba ukiona maumivu sana ingia ndani uzae na mwanao.
Ndo maana yake ukae na kujua utaondoka muda wowote, na utaondoka we kama nani?
Na ndio naondoka, hata siondoki. Kuleteana karaa tu mjini hapa, watu wamependana.
We umemzaa yule, kumzaa nimepende wewe kwa kitu gani? Hai, umemzalia huyu wewe?
Yaani ndo nimeshakwambia hao wazee wa mjini wanasumbua sana, ndo naondoka ndani kwangu.
Ilo hata haya uone. Unamaliza maliza tu chakula cha mwanangu, una lolote, nakwambia utatoka wewe.
Yaani ukija uje na ustaarabu, siku nitakunyoosha.
Kaa hapa, lakini kama mimi nimemzaa utatoka ndugu yangu. Angalie kwanza, hata haya uone. Mtu kutwe.
Taongea mchana na usiku utalala.
Hata wewe vile vile utalala.
Nenda huko nipishe.
Kwani wewe unakaaga macho? Mimi nimeshakwambia, nimeshamtafutia mwanamke anayezaa.
Ndo naingia kulala hivyo, ndo naingia.
Cha mwanangu, afu unajishaua, linanenepeana tu, utafikiri pipa. Hauna hata uchungu na mwenzie. Mwangalie kwanza. Ulivyokuwa unatoa mimba ujanani, ulifikiria nini? Ilo yatakushinda. Na hata akikuchukua mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, yani hutazaa, utakuwa mtu wa kuhangaika tu maisha yote. Nani atakubali eti akae na mwanamke asizae? Na dunia leo ni watoto. Yaani naenda kumtafutia mwanamke mzuri, unaenda kumtafutia mwanamke mzuri tena mweupe, na atamzalia nipate mjukuu, aachane na lile bebe. Lakini nilimwambia mwanangu, yatakushinda baba. Eti mimi eti mpumbavu mkubwa wewe, usiofunzwa na wazazi wako, shuwaini wewe. Bloody fucking bastard ngeda wewe. Una lolote? Maliza chakula tu cha mwanangu.